Sasa wengine wanashangaa, inakaaje hii sasa? Hata makuhani waliokuwa wanasimamia sikukuu na ibada wakashangaa, ibada ilifurugika. Jamaa akahubiri bila kuandaliwa kwenye sikukuu. Mpigia Yesu makofi na vigelegele. Petro akahubiri bila kuandaliwa kuwa mhubiri wa mkutano wa mavuno. Kitu kilichofanyika haikuwa mavuno ya ngano iliyotolewa na iliyokusudiwa kupokelewa. Matokeo yake tarehe hiyo hiyo watu 3,000 walitubu na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ikabadilika mavuno ya ngano ikawa mavuno ya watu. Tena baada ya Injili wakawaambia, wakauliza, tutendeje? Kumbuka watu 3,000 wanayetajwa ni wanaume, wanawake na watoto hawakutajwa. Na katika kusanyiko yoyote duniani, nani walio wengi? Nani walio wengi? Lakini leo nashangaa wanawake wachache, wanaume ni wengi leo. Jipongezee. Ila asubuhi wanawake walijaa kuliko ninyi. Maana tulikuwa na ibada ya asubuhi, mlifunikwa jaa mpaka huko wanawake. Haleluya, haleluya. Sasa ni wangapi? Mahesabu ya haraka haraka. Kama wanaume wako 3,000 wenye mioyo migumu. Unajua mwanaume mpaka atubu, ndugu yangu, umefanya kibarua. Mwanaume mpaka atoe chozi hapa, umefanya kazi ya nini? Ya ziada. Lakini Biblia inasema wanaume 3,000 walianguka, wakamwambia Petro, tutendeje? Tufanyeje? Lakini Petro anawapa majawabu, tubuni mkamwamini Yesu na mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Asifiwe Yesu, watu wa Mungu. Asifiwe Yesu, watu wa Mungu. Ilikuwa namna hii. Kwa hiyo haya yakatokea na Roho Mtakatifu ikawa imeshuka na watu wakawa wamebatizwa na watu wakawa wamejaa Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha. Na mimi nataka nizungumzie ubatizo huu. Tutaangalia Matendo 1:5. Naomba msomaji moja, Matendo 1:5.
Nitasoma ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Amina.
Amina.
Yesu anazungumza. Huyo mwandishi wa kitabu cha Matendo ni Luka. Luka ambayo pia na elimu yake, fani yake ya asili alikuwa daktari huyo. Alikuwa mganga. Kwa hiyo yeye ndiye aliyekuwa mwandishi. Na maneno haya aliyoyaandika ni maneno ambayo Yesu Kristo aliyazungumza. Sasa hapa anamnukuu Yesu akizungumza na wanafunzi kwamba imenenwa kwamba Yohana atawabatiza kwa maji, lakini ninyi siku chache, ninyi siku chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Yohana alikuwa anabatiza kwa maji, ni mchungaji wa kawaida kama mimi na wengine, shughuli yao walikuwa wanabatiza kwa maji, ubatizo wa toba. Lakini Yesu yeye alikuwa anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ubatizo wa Yesu ilikuwa ni tofauti na ubatizo wa Yohana. Kwa Yesu anawaambia kwamba mnafahamu kwamba imenenwa na manabii kwamba Yohana alibatiza, atabatiza na alibatiza kwa maji, lakini ninyi siku chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Batizo wa Roho Mtakatifu, Yesu anazungumza hivyo. Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu ni nguvu, lakini Roho Mtakatifu pia ni Mungu nafsi ya tatu. Mungu nafsi ya tatu. Tunafahamu kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuna Mungu mmoja, na watu wasitafsiri kwamba tuna miungu mitatu. Tunapozungumzia nafsi tatu ya Mungu, hatuzungumzii miungu mitatu. Ninazungumzia Mungu mmoja mwenye nafsi tatu ambazo imedhihirika kwa Na tumeshuhudia matendo yake kwa nafsi zake tatu zikitenda kazi. Lakini tuna Mungu mmoja. Wako walimu wa uongo wanatafsiri vibaya kwamba Wakristo wana miungu mitatu. Hatuabudu miungu mitatu, tunamwabudu Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Na tunamuona Mungu Baba kazi zake alivyokuwa amefanya katika uumbaji. Lakini pia tunamuona Roho Mtakatifu katika uumbaji akikaa juu ya maji, juu ya vilindi vya maji. Na hapa ndipo Mungu anashughulika kwamba maji yajitenge, nchi kavu itokee, miche na vitu vingine yatokee, na mambo mengine yakatokea. Roho Mtakatifu anashughulika kama nafsi ya Mungu katika uumbaji, lakini bado mtendakazi ni Mungu. Anatumia nafsi yake kushughulika, kuonyesha au kudhihirisha matendo yake ya ajabu kama Mungu muumbaji. Lakini pia tunamuona Yesu kama neno la Mungu iliyotumika pia katika uumbaji. Na Yohana anasema hakuna chochote ambacho kingefanyika duniani pasipo neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Mungu ambaye tayari kwa nafsi hiyo alifanyika mwanadamu, akaingia kwa mwanadamu aitwaye Mariamu, akachukuliwa ujauzito kwa miezi 9 na akazaliwa na akakuzwa kama mwanadamu miaka 30, akaanza kuhubiri Injili, akatimiza kazi yake kwa miaka 3.5. Sasa watu wana maswali, kama Mungu alikuwepo duniani, nani alikuwepo mbinguni? Maswali ya kipuzi. Unajua Mungu anaishi wapi? Na wale jamaa waulizeni, Mungu anaishi wapi? Nani amewahi kumwona Mungu anaishi wapi? Na unajuaje kwamba alikuwa mbinguni na duniani? Si yupo? Yeye hasuiliwi na kitu chochote. Na Mungu hana mipaka, anashughulika kama apendavyo. Mpigie Yesu makofi. Kwa tunaona hiyo nafsi ya pili ya Mungu akishughulika msalabani na tayari akawa amefufuka, na tunapata ukombozi na wokovu kupitia nafsi hiyo ya pili ambayo ni Yesu. Lakini mimi nazungumzia Roho Mtakatifu nafsi ya tatu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu nafsi ya tatu ya Mungu na ni nguvu ya Mungu pia. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ndani ya mwamini. Ni kweli watu wengi hawajui hiyo. Na ukizungumza habari ya Roho Mtakatifu wengi hawajui. Ajuaye, hata Biblia inasema kwamba kwa wale walio nje hawawezi kujua habari hiyo. Na mambo ya Mungu haitambulikani kwa elimu, kwa teolojia, kwa kitu chochote isipokuwa kwa jinsi ya rohoni. Kwa nini Yesu aliwahi kumwambia ile mwanamke Msamaria, itafika wakati hamtaabudu mlima huu, hamtaabudu mlima huu. Ilikuwa ni mlima wa Sayuni, mlima ambao umeuzingira Yerusalemu. Watu walikuwa wanafanya ibada pale na wanapata majawabu yao hapo. Lakini Yesu anaambia itafika wakati hamtaabudu mlima huu. Wote wamwabuduo Mungu itawapasa umwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu gani? Mungu ni roho itendaye kazi. Kwa hiyo alimtumia Yesu kama roho, akafanyika mwanadamu, akazaliwa ili kutimiza makusudi yake aliyokusudia kwa kazi ya ukombozi. Pigia Yesu makofi. Lakini baada ya kazi hiyo tunamuona Roho Mtakatifu sasa. Mungu anamtumia Roho Mtakatifu kulijenga kanisa, kuliimarisha kanisa, kuliinua kanisa, kulitunza kanisa, kulinda kanisa, kuliandaa kanisa kwa maandalizi ya kupaa kwenda kwa Mungu. Huyo yuko duniani na anashughulika hata leo, na matendo yake yanadhihirika hata leo, anashughulika ndani ya kila mtu. Asifiwe Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ambayo ilifanyika siku hiyo kwa ubatizo wa wanafunzi, na hiyo ipo hata kwenu leo kwa wote watakayemhitaji. Lakini tuone kwa nini Mungu Aliona sababu kuu ya Roho Mtakatifu kuwepo duniani. Jambo la kwanza, kusudi kuu la Mungu la Roho Mtakatifu na ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa mwamini. Kusudi kuu ya kwanza ni kuhubiri habari njema. Hiyo ndiyo kusudi kuu la ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kusudi kuu ni kuhubiri habari njema. Kwa hiyo wakati unabatizwa Roho Mtakatifu, ufahamu kwamba huyo Roho ambaye Mungu amekupa, hizo nguvu ambayo Mungu amekupatia, hiyo uwezo ambayo Mungu amekupatia, vipawa na karama ambayo umepatiwa na Mungu, kusudi lake kuu ni kuhubiri habari njema. Haleluya. Ni kuhubiri habari. Hiyo ndiyo kusudi kuu la ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa waamini wote. Ukiangalia Isaya, tuone Isaya 61.
Nitasoma.
Ndiyo.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Unasikia hii? Inatosha hiyo, inatosha, usiendelee.
Amina.
Roho ya Mungu i juu yangu. Huyo ni Isaya anazungumza akitoa unabii, akihubiri habari njema. Kuna neno hapa. Nimesema kusudi la ubatizo la Roho Mtakatifu, Mungu analenga watu wake wahubiri habari njema. Na Isaya anasema Roho ya Mungu i juu yangu, amenipaka mafuta ili wahubiri wanyenyekevu habari njema. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Sasa najiuliza maswali, na wakatili je? Wote ni wanyenyekevu? Wote ni wanyenyekevu? Wote ni wanyenyekevu? Na wakatili je? Kusudi kuu la Mungu la ubatizo wa Roho Mtakatifu kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Na wanyenyekevu wanapopokea habari njema, wanapokea kumjua Mungu, wanapokea kugeuzwa kutoka nia zao walizokuwa wanayaishi, wanampa Mungu sifa na utukufu. Mungu anashughulika na wanyenyekevu toka mwanzo mpaka leo. Mungu anashughulika na wanyenyekevu wa mioyo. Na mara nyingi nimekuwa nikisema Ukristo ni unyenyekevu. Ukristo nini jamani? Unyenyekevu. Huo ndio Ukristo. Ukristo ni unyenyekevu. Mara nyingi unaweza kuonekana hufai, unaweza kuonekana huna akili nzuri, unaweza kuonekana huwezi kufanya chochote, unaweza kudharauliwa, ndio, lakini sifa yako wewe ni mnyenyekevu. Yesu, Biblia inasema alinyenyekea akatii nao hata mauti ya msalaba. Yesu hakushindwa kukataa mauti, hakushindwa. Yesu hakushindwa kupigana na mauti ya msalaba. Yesu hakushindwa kupigana au kushindana na kundi lile la Wayahudi lililoandaliwa kwenda kumkamata. Hakushindwa. Ukisoma Biblia vizuri, wakati anakamata kwenye bustani ya Gethsemane, alisema neno hili, mnamtafuta nani? Mnanijia mimi kwa marungu kama mnyang'anyi, wakati siku zote niko nanyi mahekaluni na kwenye masinagogi yenu nikiwahubiria habari njema, leo mnanijia kwa marungu. Aliposema neno hili, nini kilifanyika? Unajua, mkutano mkubwa wenye marungu na hasira walianguka chini, wakalala kwa dakika 2-3. Yesu alibaki peke yake. Biblia inasema akalala kama wafu. Sasa alishindwa nini?